Albert, kuna majina ya wachezaji ambayo yanatajwa kama dirisha dogo, pengine tunaweza tukawa nao Tanzania katika klabu ya Simba. Tunamzungumzia mchezaji ambaye alishawahi kucheza Simba miaka iliyopita, Ruis Miquissone, lakini pia hata Manzoki, kwamba dirisha dogo atarudi hapa. Hii wana Simba mnaizungumziaje kwa wachezaji hao?
Kama watapatikanika wale wachezaji, sitashukuru. Lakini nafikiri viongozi wanapambana sana kuiandaa timu kwa dirisha dogo. Nafikiri kuna mageuzi makubwa watayafanya. Kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wako injury na kuna wachezaji ambao muhimu tunawataka. Na ligi ambayo tunaingia Champions League ni ligi ngumu sana. Inataka uwe na wachezaji muhimu sana ambao wanajua kujitoa, wanajua nini wafanye. Sasa mtu kama Miquissone, kama tunampata Miquissone itakuwa vizuri. Manzoki ni aina ya wachezaji ambao unakuwa nao una relax kwamba unajua timu hapa inaenda kufanya kitu. La msingi nafikiri mashabiki wanaweza kupiga kelele na sisi tunapiga makelele mengi kwa viongozi. Viongozi wanasikia kama ulivyosikia kuhusu kocha viungo. Viongozi wanasikia. Na sio kwamba wamekaa kimya kwa sababu Simba sasa hivi sio timu ya kurupuka. Unajua Simba wanaangalia, hata viongozi wanaangalia nini wafanye kwa wakati fulani. Hawaangalii kwa sababu nani kasema, hapana. Kwa hiyo wewe unaweza kusema kwa kusikiliza, baadaye wenyewe kwenye plani yao kama kitu sahihi watakichukulia, kama watakichukua kwa uzito wake wataifanya kazi. Lakini kama sio sahihi wataangalia nini wafanye wao kama wao. Mwisho wa siku tumetuletea kocha viungo ambaye juzi alikuwepo, au kina Manzoki watakuja kwa sababu ndio timu kubwa ambao umeona hata mchezaji wa Vipers Bobos aliulizwa kwamba kuhusu Simba au Yanga, akasema mimi nataka kwenda kucheza Simba kwa sababu ndio anajua Simba ndio timu ambayo itamfanya atoke. Kwa sababu sisi kucheza Champions League ni kawaida. Sio kwamba unakaa kama hivi Yanga wameingia Champions League baada ya miaka 24. Yaani miaka 24 ndio wamecheza ligi ile safari.
Mzima huyo.
Utu mzima, yani unaanza mtoto kuanzia form 1 mpaka form 4 anaenda chuo. Sasa
Kwa hiyo Manzoki na Miquissone sawa. Waje.
sawa, wale waje.
Waletwe.
Yaani kama viongozi wanaweza kupambana kuhusu wale watu. Unajua kuna kipindi mchezaji anakwenda kuangalia mafanikio, angalie mshahara. Alafu kila sehemu mchezaji anaweza kwenda sehemu akakaa na mshahara mkubwa lakini asipate kile anachokitaka.
Record.
Umeona Adebayo sasa hivi anasafa. Timu imetolewa Berkane, alikutegemea kwamba kina Berkane ishachukua kombe la shirikisho Afrika na yeye anaenda pale atacheza, bandi yake itakuwa kubwa. Lakini Berkane ametolewa shirikisho na kwenye mechi zao za ndani hapangwi. Umeona sasa hivi anaanza kusafa kutafuta jina lake. Kama angeamua kuja kucheza mpira, Simba kuna nafasi kubwa sana. Adebayo angekuwa mtu mwingine sasa hivi. Na ikenda pale akajichimbia pale, na wachezaji wengi umeona wanakimbilia Uarabuni, wanakuja wanafeli. Alikwenda Chama Berkane akaja akafeli, alienda Kisinda wa Yanga umeona wamefeli. Kwa hiyo ni vitu ukifuata sana hela kuliko mpira wako unaweza kwenda ukafeli, unapotea.
Unapotea. Kwa hiyo ni muda sasa wa Adebayo kuja Simba. Au nafasi hakuna tena?
Sasa inategemea na uongozi na benchi la ufundi. Je, tunamhitaji Adebayo au Adebayo mwenyewe yuko vile kama tulikuwa tunamjua kipindi kile? Kama yuko vile na viongozi wanajua kwamba wanaweza kumpata, lakini sasa hata tukimpata sasa hivi hatuwezi kucheza mashindano haya. Kwa hiyo tena si hana faida. Huwezi kumchukua mchezaji professional uje kumweka kwenye ligi. Haiwezekani.
Bwana Bro Albert, unasema kwamba neno moja kwa mashabiki wa Simba lakini pia hata kwa wadau wa soka.
Mashabiki wa Simba wao wapole. Jumatano Mungu akipenda waende pale uwanjani wakaangalie timu yao na waipende timu yao, waisupport. Yaani tuisupport timu yetu kwa sababu ndio timu yetu ambayo tunayo.
Wewe utakuwepo?
Mungu akipenda sidhani kama nitakuwepo. Sidhani kama kuwepo, lakini nafikiri nategemea kupata safari. Kama nitakuwepo itakuwa ni nzuri. Lazima niende uwanjani, lakini kama nitaondoka watakuwepo najua watawakilisha vizuri. Mashabiki wa Simba wao wamoja. Sisi siku zote tuna kauli yetu ya nguvu moja. Nguvu moja ni kwamba mashabiki wa Simba tuwe pamoja. Tuwe pamoja na tusupport timu yetu kwa hali na mali. Kwa kila tatizo. Tumefungwa tuna support timu. Tumetoa draw tuna support timu. Tumeshinda tuna support timu. Sisi sio mashabiki wa kulialia. Hapana.
Bwana, ni maneno hayo ya Albert Simba anakuambia kwamba support Simba kwa kila hali. Wao sio kama mashabiki wa timu nyingine. Hiyo ndiyo Simba Sports. Si mwingine ni Alberto Simba. Unaweza ukapita kwenye Instagram yake kama hivyo, ukamcheki pale Alberto Simba, uwe mfuasi wake, mfollow Instagram mradi anaitwa Chelula Alberto kwenye Instagram, mfollow hapo, mradi uwe mmoja kati ya watu ambao mnamfuatilia, mmoja kati ya shabiki ambaye ana nyota kwelikweli ya kuonyeshwa mara nyingi na Azam TV.
Chelula Alberto kwenye Ndio mambo yetu hayo. Kwa sababu hata sasa mwenyewe unajua nini, unajua mpira Ukiupenda mpira hata wao wenyewe wanajua kwamba huyu mtu anapenda mpira, sio watu wa kubahatisha. Kwa hiyo sisi.